Sean Diddy Combs anatuhumiwa kumbaka mwanamke kama njia ya kulipiza kisasi kwa kudai kuwa alihusika na mauaji ya rapa Tupac Shakur. Katika kesi iliyowasilishwa California, Ashley Parham pia anadai mwanamuziki huyo alitishia kumkata uso kwa kisu kulipiza kauli yake. Bwana Combs hajajibu madai hayo, lakini mara kwa mara alikanusha madai yote ya unyanyasaji wa kijinsia. Amekuwa akikanusha kuhusika katika tukio la ufyatuliaji risasi ambayo lilisababisha kifo cha rapa Tupac Shakur mjini Las Vegas mnamo mwaka 1996. Mauaji hayo hayajawahi kutatuliwa, ingawa aliyekuwa mwanachama wa genge la Duane Keefe D Davis alishtakiwa kwa mauaji mwaka jana. Bwana Davis, ambaye kesi yake itaanza kusikilizwa Machi mwaka 2025, awali alidai kwamba Bwana Combs alilipa dola milioni 1 kumwangamiza Shakur. Kesi ya B Parham hivi ni hivi punde zaidi ya madai kadhaa ya ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa kingono ambayo yamewasilishwa dhidi ya Diddy katika mwaka uliopita. Kesi sita mpya ziliwasilishwa mjini New York siku Jumatatu peke yake, ikiwa ni pamoja na madai ya kwamba alimdhalilisha mvulana wa miaka 16 wakati wa hafla katika jumba lake la kifahari. Wakijibu kesi hizo, mawakili wa nyota huyo walisema kwamba Combs ama Diddy hajawahi kumnyanyasa mtu yoyote kingono, mtu mzima au mdogo, mwanaume au mwanamke.